Sema juu ya vile Mungu atakavyofanya na vile Mungu anavyowatumia. Si watu wote wanaosema vile Mungu anavyokutumia ametoka kwa Mungu. Number one. Bwana asifiwe sana. Ukisikia mtu yote anakusifu sana, muangalie. Salimia jirani yako, mwambie ukinisifu sana nitakuangalia. You are suspect. Mimi kwa church everyone is what? Sababu hakuna mtu hawezi kuingiliwa na pepo. Hey, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na makiria andũ wale watu wanasifu watu sana. Waangalie, angalia jirani yako mwambie waangalie sana. Bwana asifiwe. Unasikia mtu anakusifu akienda mpaka unashangaa ni kiki kiuno huyo. Hey, Bwana asifiwe sana. Huyu msichana alikuwa hivyo, anasema juu ya kina Paul. Anasema kila wakati alisumbua Paul sana. Siku moja Petro, Paul alijua akikuja huyu msichana kutatokea moto. Akigusa huyu msichana kutatokea nini? Kuna wakati unaguza, kuna mapepo huguzagi hata church. Unaiangalia alafu unafunga macho. Sababu ukiguza utapata shida. Roho ni kule ndaimono itahutagio nginya itura. Kuna mchawi unaweza kujua ni mchawi, usiombe ukiangalia yeye. Hata kumaliza kwa sababu pengine unajua ile atakufanyia. Petro, Paulo aliangalia akajua huyu msichana amenisumbua, lakini akaamua akasema nitamkemea hii pepo itoke ndani ya huyu mtu, sababu hakuwa peke yake. Hakuwa nini? Every demon you see, ama mtu aliye na pepo hakuwagi peke yake. Hello? Sisalimia jirani yako mwambie hakuna mtu anakuwa nini? Hakuna pepo inakuwa nini? Hakuna hata moja. Amen. So hiyo pepo ilipokemewa na wale waliokuwa nimekusomea 19 inasema ya kwamba walipoona tumaini lao, watu hao walitumia ule msichana, walitumia ile pepo, walitumia hiyo roho ambayo ilikuwa ndani ya ule msichana. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo. Walisema watolewe nje ya soko. Angalia jirani yako mwambie pengine ulitolewa nje ya soko. Ulikemea pepo za kwenu ukatolewa nje ya nini? Biashara yako ikaisha. Ulikuwa na kipawa kikaisha, ukapelekwa nje ya soko. Kule andũ matwarirwo thoko, ĩno kule andũ matwarirwo kĩ? Walipelekwa sokoni. Hapa kuna watu walipelekwa sokoni. Jambo la kwanza tunaona mstari ambao unafuata. Hebu tusomee mstari wa 20 nasema nini? Tusomee mstari wa 20 nasema nini?
Wakawachukua kwa makadhi, akasema, watu hao wanachafua sana mji wetu,
Wakawachukua wa makadhi, akasema watu hao wanachafua mji wetu,
nao ni Wayahudi,
nao ni Wayahudi,
tena wanatangaza habari ya
na wanatangaza habari ya nini?
desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi ni Warumi.
Yes. Yeah. Yes, tuendelee. Sisi ni Warumi.
Na makutano wote wakaondoka wakawaendea
Wakakutana wakawaendea,
makadhi, wakawafua nguo zao kwa nguvu.
wakawafua nguo kwa nguvu. Hiyo ndio nilikuwa nangojea. Kuna mtu alipelekwa mahali nje ya mji, si kwa sababu alifanya dhambi, sababu alikemea pepo. Waingatire ndaimono kwanyu kanitha. Hero ũcio ũngĩ no korwo nĩ ndaimono fulani waingatire kwanyu. Si uangalie jirani yako mwambie kuna pepo ulifukuza mahali ikafanya utolewe nje, ukatolewa nguo, aibu ikakuja kwako. Ndeni, haukuwa mtu wa madeni, madeni ikaingia. Haukuwa mashida na magonjwa, ukapatwa na magonjwa. Sababu kuna pepo fulani ulifanya nini? Ukafuliwa nguo nje ya mji kwa soko. Halafu Biblia inasema ya kwamba wakapigwa nini? Wakapigwa nini? Bokora. Walichapwa. Uliza jirani yako mwambie nani alikuingilia? Ulichapwa kanisani ukaambiwa unajifanya. Ulisengenywa kule. Angalia jirani yako muulize kuna mahali ulisengenywa? Nenda imono waingatire. Kuna pepo ulifanya nini? Hey, hallelujah. Niko hapa kuambia mtu yeyote alifukuza pepo ukafanyiwa uchi, leo tunakurudisha nguo. Leo tunakurudisha nguo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Mahali tulitolewa nje ya mji, leo tunarudishwa ndani ya mji kwa jina la Yesu. Haleluya. Mahali The Lord Jesus. Come on, somebody say a big amen. Hallelujah. Kuna watu hakuna jambo ulifanya jambo baya, lakini ulitekemea pepo kanisani. Hey, Bwana asifiwe. Ulikemea pepo pengine kwenu, hapa hata mji area ile unakaa, hata mahali unafanyia biashara, ukakemea pepo fulani, ukasema in the name of Jesus, wewe pepo ushindwe. Aha, hivyo tu. Paulo hakuna jambo lingine, hakuna intercession, hakujifungia mahali akaanza kuintercede. Alisema in the name of Jesus, wewe pepo toka, ikamwachilia. Kuna watu walijua faida yao imeisha. Kuna watu walijua ya kwamba biashara yao imefanya nini, wakajua sasa wata incite. Inaitwa spirit of incitement. Waliokuwa na hiyo demon wakaanza incitement. Tunakemea every spirit of incitement. Tunakemea every spirit of incitement. Inua mkono wako sema in the name of Jesus. Every spirit of incitement ilikuwa incited kuniondoa katika position yangu, katika mahali pangu. Leo ninatangaza hakuna mamlaka tena juu yake na haitanitawala, na kutoka leo ninarudi katika position yangu in the name of Jesus. Hallelujah. Watu wa Mungu, watu waliokuwa na mafuta. Si kusema Paulo hakuwa na mafuta, alikuwa na mafuta nyingi. Anakemea pepo inafanya nini? Anainua viwete wanafanya nini? Uliza jirani yako wapi, ni nini ulikuwa unafanya church? Ulikuwa unasimama project unakuta pastor amekwambia hapana. Mambo yako ninaona sasa uko sawa. Uko kinyame pastor. Na nilikuwa nimetoa hata, nilikuwa nimesupport hata mjengo. Hatukuamini tena. Na basi maneno mũndũ ukona tata wewe. Umesha kutana na pastor unaona kama si yeye. Ni ile excitement imewekwa. Umesha kutana na your mother umekaa unashangaa. Oh, ni my mom kana ndaimono eno kitu. Umeshakutana na yeye. Unaona amebadilika. Si yeye yule unajua. Umeshakutana na bosi wako. He is excited. Na wengine mmepata shida kazini. Ni kwa sababu uliombea kazi na wale wanafanya kazi wanafanya na mapepo. Arĩa mũrutaga wĩra ũhoro ũcio ũngĩ, arĩa mũrutaga wĩra nao. Ona ithuĩ ahunjia ndũgecirie tũkoragwo tũrĩ ega. Kĩrĩa tũmandathũkire, wĩra ũcio ũngĩ kĩrĩa mandathũkire. Yaani ũhoro ũcio ũngĩ mwĩra you are suspect. Ũhoro ũcio ũngĩ mwĩra wewe unakaa kama nini? Yeah. Hallelujah. Bwana asifiwe. My wife knows I just don't want, I don't believe anyone. Mimi siamini mtu mara moja. Ninakaa na yeye ninakuangalia vizuri. Hata wale tuko nao church, it takes time. It takes a lot of time. Sababu naweza kemea ile pepo iko ndani yako. Nione moto. Nimekemea pepo, nimepata accident si mara moja. Nimetoka church kama leo hivi. Tumekuwa na deliverance. Mtu anapitia hapa bypass. Unaona hapa super highway. Saa moja kama hii tunaona mtu amebeba kuni super highway. Agekira fara. Tunagonga kuni, hatugongi mtu. Ninaongea mambo ya rasia, sio zamani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sasa ninapigia polisi ananiambia sasa utasema umegonga nini? Kuni. Kaniambia sasa chukua virago enda. Ũngĩandĩkithia kiwe. Nĩkĩ wagũtha? Angalia jirani yako mwambie, utamwambia umegonga nini? Na kuni zilikuwa highway namna gani? Wewe uliza jirani yako, wewe unaweza kuandikisha anything? Aliniambia toa gari, enda mbio. Na nikafanya hivyo. Na ni kweli ilikuwa good advice. Sababu sasa ningeanza kutwa na polisi, umegonga nini? Explain kuni. How? Kwani kuni zilikuwa zinajipeleka barabara hivi? Nikarudi na one of the deacon na pikipiki hapo, nikaenda nikaona na kweli nimekuta kuni lakini hakuna mtu. Kuhakikisha. Umeshafanya kitu mpaka unaenda kuhakikisha. Hiyo inaitwa nini? Mapepo ambao tunafukuza yanatuletea mashida. Bwana asifiwe sana.
Tunakemea pepo hapa, ukifika nyumbani ulikuwa sawa, unakuta kumekuwa moto na haujui nini iliendelea, na no one is explaining what has happened. Hata unauliza niki guthire na mbere kiatari ndaimono iria ũingatire kanitha, rora ũcio ũngĩ mwĩre kĩatarĩ ngoma iria ũingatire kanitha. Bwana asifiwe sana. Na kutoka hapo Paul na Sila wakatolewa na wakapigwa. Kuna watu wamepigwa vichapo sababu ya kukemea mapepo. Kuna wengine wametolewa uchi wao kwa sababu ya kufanya nini? Na wengine tumetupwa kwa jela. Paul na Silas wakaingizwa jela na wakafungiwa nyumba ya ndani wasitoke. Kuna watu tunataka tutoe hapa. Sina time kubwa ya kuexplain. I'm trying juu ya time. Lakini kuna watu leo tunataka tutoe katika jela. Wanakaa kama Paul na Silas. Watu wazuri wa Mungu. Wanahubiri Injili. Wanasaidia watu. Walisaidia kanisa likasimama. Walisaidia lingine ikasimama. Sababu ya zile pepo ulikemea, unapata shida. Nataka tusikemee siku ya leo. Ile jela uliambiwa tunaomba siku ya leo. Turahoya umuthi. Tunaomba leo. Hiyo milango kutoka leo kuwe na tetemeko. Hiyo jela uliwekwa ndani iondoke. Jela ya madeni iondoke. Jela ya mashida iondoke. Jela ya kuwa slave iondoke. Jela ya kufanya kazi mbaya iondoke. Jela ya kuwa na pesa ndogo iondoke. Jela ya kupimiwa hewa iondoke. Katika jina la Yesu. Inua mkono wako, sema in the name of Jesus. Kila jela niliyowekwa katika jina la Yesu, hiyo jela ninaitangazia iondoke katika jina la Yesu. Wewe jela, wewe jela, nimekuamurisha ufunguke, uniachilie kwa jina la Yesu. Jela ya umasikini ninakukemea. Jela ya kunizuilia niende mahali Mungu alisema. Wewe jela, wewe jela, sikia neno la Bwana leo. Lazima uanguke leo, lazima unifungulie katika jina la Yesu. Wengine hapa ni mamilionaires, lakini wanaishi maisha ya kuombaomba. Mtu akiwa katika jela anakuwa na uniform moja. Mtu akiwa katika jela anakuwa na style moja ya kukaa. Walikuwa wamekalishwa chini. Paul, na hakuna kitu kigumu kama kutesa mwanaume, kumwambia akae chini, akae chini kwa kitako hivi na anyoshe miguu. Hiyo ni mateso ya hali ya juu. Na wakawafungilia miti mikubwa. Sijui ni nini umefungiliwa, lakini leo tunatangaza lazima utoke katika hiyo jela. Hiyo miti uliyofungiwa lazima ikatike siku ya leo. Every chain that has tied your life, I command with the authority of Jesus and the anointing in my life, I command all chain fall in the name of Jesus. We destroy you in the name of Jesus. Lazima makanisa yetu yapanuke. Lazima tuwe na mamilionea. Lazima tuwe na mamilionea. Haijalishi wao ni wakina nani. Hatutakuwa tunaambiwa wanatusaidia alafu wanaenda makanisa mengine. We want millionaires in the church. Somebody that can give a million every Sunday. Kama Pastor Maina angekuwa na mtu anatoa milioni every month, hangejenga kanisa kama hii. Tunatangaza kutoka siku ya leo, jela zile tuliwekwa na mamilionea wanakataa kutuona. Tunaitisha hiyo mafuta siku ya leo, tunaitisha hiyo neema kutoka leo. Tunaombea washirika wa CFF katika region ya Ruiru, tunawaombea siku ya leo. Kila jela mliowekwa tunatangaza mtolewe. Kila jela mliowekwa tunatangaza kutoka leo in the name of Jesus. Hiyo jela zianguke, hiyo jela zifunguke, zinazuilia mamilionea, zinazuilia watu wakubwa. Yeah! No! Tunakuja mkutano kama huu, we look like beggars. I refuse to preach to the beggars. Mimi nimekataa kuhubiria watumwa. Mimi nataka kuhubiria watu waliofunguliwa. Tukienda mahali watu wanashangaa, ni akina nani hao wako? Bwana, ninaomba siku ya leo, kwa ile mafuta iko juu yangu, ufanye watu hao wakubwa.
Haleluya, haleluya. Hata kama ni hao wakuu walikaa chini wakaanza kusemezana, kutoka leo we are putting confusion to them. Wao walisema tusipatiwe mshahara mkubwa. Tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba kutoka dakika hii, ya kwamba hiyo kampu zao tunazing'oa katika jina la Yesu. Kila madhabahu yote ya wachawi inasimama katika region hii ili kuzuilia kanisa lolote. I stand with authority. I stand with anointing, with the pastors in this land. We declare with anointing of our bishop. We declare leo tunawangoa, leo tunawangoa, leo tunawaangusha. Kila jela, kila jela lazima watu wa Mungu watolewe. Kila aibu tuliyowekewa, hiyo aibu na iondoa. Aibu katika biashara, aibu katika familia, watu wote waliona, lakini niko hapa kuwaambia, waliona tukiharibishwa, wao wataona tukibarikiwa. Waliona tukitolewa nguo, wataona tukivalishwa. Waliona tukiteswa, wataona tukishangiliwa. Waliona tuko chini, wataona tukiinuliwa. Mika akasema, adui zangu msinichekelee, wakati nimeanguka, ninajua nitasimama tena, ingawa niko katika giza, Bwana ataniangazia. Ninaomba leo Bwana atuangazie, Bwana atuangazie. Oh, Salabaganda. Yes, in the name of the Lord Jesus. Leo tunang'oa wachawi. Nataka tusimame zote. Nataka tusimame wote. Nataka tutangazie kila jela iliyofungwa kila kanisa. Leo katika region hii, leo hiyo jela tuliyowekwa, no mwaka jela hizi ciothe imomoke. In the mighty name of Jesus. Nani alisema tutakuwa na makanisa madogo? Si tukatae wadugu na wadada. Si tunaweza jenga mega churches. Si tunaweza jenga mega churches za 100,000. Si inawezekana? Kwani wanaokuwa na watu wengi walienda wapi? Si waliita Jehova? May be done to you now. Inua hiyo mikono mbele za Bwana. Shalabaganda labasika. Lakatalabaganda. Ukiwa umeinua mikono, anza kutangaza kila jela ianguke katika jina la Yesu. Tunaanza na kila jela, kwa sababu Paulo na Silas walipopewa jela ndio walivalishwa mavazi. Kutoka siku ya leo tunatangaza kila jela. Somebody declare, declare to your neighbor, kila jela, kila jela, piga makofi yako. Yeah, just clap and declare. Kila jela tunaomba. Paulo na Silas walipoomba na wakasifu Bwana, tupiga makofi walio nje, wao walio nje concentrate. Rakatarabaganda, makatarababoseka, lima shatarabaganda. Kila jela tuliyowekwa leo tunaondoka, leo tunaanguka. Kila chote kiliyonifunga, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Jela ya kanisa letu, jela ya kanisa la Bypass Kona, jela ya Koba, jela ya Matangi, jela ya Kaba. Bwana asifiwe. Bakata baraso kata lokatara bagandala lekatara baganda. Junction kutoka leo, kila jela iliyowekwa tunang'oa siku ya leo. Oh, in the name of Jesus. Kule Magomano jela yake tunaing'oa, kule Sato City jela yake tunaing'oa, kule mfalme wa majeshi, oh Bogota tunang'oa hiyo jela, tunang'oa hiyo jela, Keratina tunang'oa hiyo jela.
Kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu, ingawa shetani ananitesa, Nitajipa moyo kwani
Atanitesa.
Ameona unyonge wako, ameona aibu yako.
Unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Oh. Inua mikono yako, ingawa shetani shetani si ujipe moyo siku ya leo. Imani ya mtu inuke siku hii ya leo. Oh. Ameona unyonge wangu salama.
Salama
Oh.
rohoni, ni salama rohoni mwangu,
Hey. Salama,
salama
salama,
rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama
hey. Salama. Oh.
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Lift up your hand right now. My God. Mioyo yetu Bwana iko salama leo, kwa sababu wengi wataenda nyumbani wakiwa wametoka katika jela. I am sure of this today, and I'm very sure of this today. Kuna mtu ameteswa sana na shetani, ingawa shetani amekutesa siku nyingi, lakini ninajipa moyo. Ukajipa moyo ukaingia ibada, ukajipa moyo ukaja mahali hapa, hata kama umeteswa. Wengine hata fea aliomba ili aweze kufika hapa, lakini niko hapa kuwaambia watu na wadada, Kristo ameona unyonge wako. Aliangalia unyonge wa Paul na Silas wakiwa katika jela, walipokuwa wanaabudu, akashuka. Haukukaa nyumbani, ulikuja ukajipa moyo, ukajipa moyo, ukajipa moyo, ukajipa moyo, hata kama unyonge wako ulikuwa mwingi. Father, I pray today. Inua mikono yako kila mmoja sasa. Shalalalabazika. Baba, ninaomba kwa neema na kwa mafuta uliyoweka juu yangu, jela hizi zianze kukatika, hizi jela zianze kuanguka, hii aibu iliyoletwa, hawa watu waliopigwa wanalia, wanateseka, wana uchungu wa moyo kwa sababu ya mapigo waliopitia. Bwana, naomba ukaanze kuwaponya. Anza kuponya biashara zao, anza kuondoa aibu yao iliyoonekana na kila mtu Bwana. Oh, waliaibishwa even in the marketplace. Hakuna mtu hakujua shida yake. Waliteswa Bwana, wengine wamefungiliwa even the logs. But today in the name of Jesus, zianze kukatika, zianze kukatika, zianze kuanguka. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Inua mikono yako sasa, neema inashuka. Inua mikono juu ya kichwa chako zaidi kwa jina la Yesu. Oh Jesus, ninaomba mafuta mabichi yashuke. Naomba mafuta ikashuke Bwana. Naomba mikono hii ikamwagikiwa na mafuta Bwana. Mafuta iliyo juu yangu, the Bible says the anointing breaks the yokes, Lord. May every yoke be broken. Haya, zinaanza kuvunjika, zinaanza kuvunjika. Hizo zinavunjika, hizo zinavunjika, hizo zinavunjika, zinavunjika. Nira zinakatika, jela zinaanguka sasa. Haya, moto, moto, moto. Fire, fire. Woo! I see anointing. I see anointing. I see power. I see the anointing is coming. I see power is coming somewhere.